VAR MCHOME MAPOVU mnyama kwema, lakini
Bwana, alhamdulillah, namshukuru Mungu, jazakum khaira. Yeah.
Sawa bana, leo mechi za ligi kuu zilikuwa mbili za NBC Premier League, Azam FC dhidi ya JKT Tanzania, mnyama Simba Sport Club pia dhidi ya Namungo Football Club ameondoka na alama 3. Kwanza tuanze kwenye draw ya leo ya Azam FC. Vipi kwanza, umeonaje? Shida nini? Maana baada ya jana Yanga kudraw, maana yalikuwa ni mengi.
Na unajua Azam FC na leo kasare dhidi ya kocha mkubwa Ibenge. Azam kapata sare. Unajua watu wa mpira si tunaelewa kwamba huwezi kuwa team giant duniani ukakosa sare au kufungwa. Haya, leo tena Ibenge aondoke.
Ah bwana.
Haiwezekani Ibenge mwenye profile kubwa kama Ibenge asare na JKT. Tena amesare kwenye kiwanja ambacho kimepoa cha baridi, pichi imenyoka. Ibenge hatumtaki. Ibenge hatumtaki. Naye aondoke kwa sababu mpira wa Tanzania, kocha ukisare wewe sio kocha, unapaswa kufukuzwa. Yanga alisare kocha wao, sijui unanielewa? Romain Folz tena kasare bila hajaruhusu hata goli. Mashabiki wakaimba kocha aondoke. Na mimi ndo nawauliza tena, haya Azam naye kasare.
Kwanza labda watu wengi hawajui mpira au wanadhania timu zinataka kushinda kila siku.
Yaani shida, kila mmoja anataka kuwa mchome mapovu, kila mmoja anataka trending, kila mmoja anataka apostiwe aonekane bila kujua njia sahihi za kupita. Yaani kuna baadhi ya mashabiki wanataka trending za kijinga, yani bila kujua njia za kupita. Wanadhani eti sisi umaarufu wetu umekuja kwa kukosoa. Sisi umaarufu wetu umekuja kwa kujenga timu.
Na wachambuzi ambao wanasema kwamba jana na wenyewe sasa leo itakuwaje?
Sasa wale wachambuzi mimi najibu yao ninayo. JKT kiwanja chao ni kigumu na JKT ni bora kuliko Mbeya City.
Ndio watasema hivyo.
Sasa kumbe wachambuzi wa Bongo nawajua vizuri. Tena Azam imesheheni na hadi X Factor pale. Feisal Salum Feitoto ameshindwa kupata alama 3 kwa JKT. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga wanaotamani kocha aondoke, hii sio mwisho. Matokeo yataweza kaendelea sare na kufungwa, ila end of the day Yanga bingwa. Tulieni.
Sawa bana. Simba Sport Club mnyama anapata alama 3 dhidi ya Namungo. Game ngumu sana ya leo.
Mbuzi wa Bwana Heri kala majani ya Bwana Heri kwenye shamba la Bwana Heri.
Una maana gani?
Kesi itaenda kwa nani? Kwa Bwana Heri. Kocha wa Namungo ni Juma Mgunda. Sio, unanielewa? Kocha wa Simba ni Matola. Seleman Matola. Matola kipindi Mgunda yuko Simba, Matola kuwa msaidizi wa Mgunda. Beki wa Namungo Hussein Kazi alikuwa mchezaji wa Simba. Beki wa Simba Anthony Mligo alikuwa mchezaji wa Namungo. Mambo ya familia.
Ah bwana.
Yale matokeo yamekaa mezani. Simba plus ufamilia plus refa pale kati kasimamia mechi, kuna nini tena?
Kwa hiyo unataka
Goli la kwanza Kalamuka la bwana anachagua engo free, habugudhiwi. Pale mwanzoni Mgunda aliifunga ile mechi. Sio, unanielewa kitaalam sasa. Alitia wanaita low block. Akarakabia chini kwenye zoni yake. Anawaacha Simba wamiliki mpira, anakabia kwenye zoni yake. Mpira ukawa mgumu. Mpira ulivyokuwa mgumu, Mgunda kwa mahaba yake akaona sasa ya nini? Simba asipate matokeo, akafungua. Akaifungua mechi. Akaambia Namungo pishaneni nao. Hapo ndo magoli yalipoanza kupatikana. Lakini kama Mgunda angebaki kwenye nidhamu yake ile ile, brother, hata on target Simba tusingepata, kwa sababu hatuna X factor, hatuna mchezaji mwenye uwezo wa kuifungua Na ni ile safu ya ulinzi ya Namungo. Umeelewa? Namungo kwa ametulia vizuri, lakini Juma Mgunda akaangalia ile mechi, iwe si kocha mkubwa na si kocha wa zamani wa Simba. Ile ni expert kocha wa Simba, yani ikitokea emergency waga tunamtumia. Naona msimu huu mambo alikuwa mengi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo akaona aifungue mechi, Simba apate magoli. Yani kuna eda moja alipiga nani Mukwala, ikaenda ikagonga nguzo, Mgunda akasema wow. Wow. Haki ya Mungu, mimi situngi story. Waliona mpira wameona hilo tukio. Yaani Mukwala alipiga eda ikaenda ikakula nguzo, Juma Mgunda akasema wow. Wow. Yaani anasema what the player. Yaani anajisikia raha timu yake kufungwa, ameenjoy nadhani.
sawa. Elie Mpanzu Kibisawala naona anapostiwa sana mtandaoni na watu wengi. Nini?
Mpanzu DJ kamuua.
Ah bwana.
Mlete DJ, mlete ma DJ wa Bongo ana hatari. Wewe DJ mwenyewe akiwa stejini kiuno kama nyigu, wewe Mpanzu anatoboa yule.
Ah bwana.
Mpanzu kaisha kaka pumzi ana. Mpanzu amekuwa yani sio yule Mpanzu mwenye ubunifu. Yaani sio yule Elie Mpanzu kibisawala, mtu unatoka unamuimba Mpanzu, sio yule DJ kashaua kiuno akamuokoe, wamtoe pale DJ mimi kwa zanani nilizosikia anakaa na DJ.
Ah bwana.
Kama familia mke na mume. Kuna nini hapo?
Labda pengine mpira wa Bongo watu wameshamfahamu Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Mpanzu hana fitness. Mpanzu sasa amebakiwa na ule umaarufu ule utawala kwenye kichwa chake, kwa anaamini kila kitu anaweza kaamua dakika yote muda wote. Afu aina yake ya uchezaji umekuwa slow. Yaani sio ule Mpanzu wa kutembea tena. Yaani Mpanzu akicheza vizuri mechi ijayo acheza vibaya. Kwa sababu gani? Hana energy tayari, DJ kashafanya yake, kashamslide.
Lakini anaanza kupotea kwenye mechi ya Yanga.
Mpanzu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpanzu sasa hivi yuko busy na mapenzi kuliko mazoezi. Kwa sababu gani? Simba so yani ilikuwa sio timu ya ndoto yake Elie Mpanzu Kibisawala. Na unaambiwa kipindi anasajiliwa alidanganywa kwamba utacheza Simba miezi 6, msimu unaofuata utacheza Yanga. Kwa akakubali kwenda kukuza kiwango chake pale, lakini baadaye mambo yakawa mengi, akabaki wakamlazimisha kubaki Simba. Kwa hiyo Elie Mpanzu sasa hivi yuko busy na mapenzi na DJ kuliko mazoezi, kuliko mechi. Wewe mwenyewe unamuona uwanjani anapotea. Mpanzu anatolewa kipindi cha pili, Elie Mpanzu Kibisawala anafanyiwa sabu. Kikweli imeniuma sana. Kwa DJ, ngoja kwanza DJ tuachie mchezaji wetu.
Jonathan Sowah. Jonathan Sowah.
Amekuwa ni mchezaji spare tairi. Yaani Soa Simba spare. Jonathan Sowah kama alifanya mwenyewe maamuzi ya kwenda Simba, kikweli Simba hatumtendei haki, kwa sababu ni mchezaji mkubwa mwenye quality kubwa, lakini anakaa benchi anaanza Jose Mukwala. Na ndio maana unamwona kabisa sasa hivi Simba wafungaji mabeki, kwa sababu safu ya ushambuliaji ni butu na aina ya magoli ambayo kidogo yameleta ladha, goli la Selemani Mwalimu, lakini magoli yote yale mengine ni short pieces,
Neo Maema, X Factor.
hamna kitu mule ndani. Yani Kante, Maema, yaani wale wachezaji wote walioimbwa imbwa pale Simba ni wachezaji wa kawaida. Wanaocheza vizuri ni wachezaji wa mkopo. Utamwona Rushine Delock, utamwona Selemani Mwalimu pale, umeelewa? Wale wachezaji wa mkopo. Kuna kachezaji kamoja hapa kanazurura zurura sana, kanapata sifa nyingi, ka kawaida kazurulaji tu. Ka Ibrahim Morris kanapata sifa lakini kazurulaji. Kwangu mimi naijua mpira, namuona mzurulaji kwa sababu anacheza mchezo ambao hauna madhara.
Sawa, ukiangalia sasa pia hapo Selemani Matola apewe timu?
Matola ukiangalia timu inavyocheza sasa hivi, tukimleta kocha mwingine anaifelisha timu.
Kwa nini?
Kwangu mimi naunga mkono hoja Selemani Matola apewe timu. Simba inavyocheza sasa hivi ni tofauti ilivyokuwa Fadlu. Ina maana unakuja kugundua kuna connection iliyopo baina ya Matola na wachezaji. Kwa hiyo Simba tukijichanganya tu kumleta kocha mwingine kama kawaida.
Kwa nini? Yaani inakuwaje kama kawaida?
Sana anapenyeza maneno maneno yale. Wachezaji wanakuwa wanajiangusha angusha. Wewe angalia timu inavyo flow sasa hivi brother. Wale unasema ni usajili mpya. Lakini wale wachezaji ndio wale wale ambao Fadlu alikuwa anawatumia katika michezo mingine, lakini unaona kipindi yuko Matola timu ina flow vizuri. Kwa hiyo kuepusha lawama za makocha, kuepusha lawama kwa wachezaji, mimi naomba Selemani Matola apewe timu. Kama ananyimwa basi aondoke mazima Simba.
Sawa, tumalize na ila hapa. Kocha Nabi yuko mjini, anahusishwa mara na Yanga mara na Simba. Kama Yanga watampata nani kocha Nabi, anaweza akaondolea ile kelele ya kwamba timu yao haina muunganiko.
Timu ya Yanga mbona ina muunganiko mzuri? Mi naona kabisa Nabi ni kocha mkubwa mwenye heshima, alitendea Yanga mema mengi, alifikisha fainali, akarudi akasema CV yangu sitaki ichafuke, akaondoka. Ni kocha mzuri. Kwa kama Yanga wataamua kumrudisha, wanamrudisha legend mwenye uzoefu wa mpira wa Afrika, mwenye uzoefu wa mpira wa Tanzania. Akija Nabi Simba anaferi.
Kwa nini?
Wote makocha wote waliondoka Simba wana profile kubwa kuliko Nabi, au Nabi ana profile kubwa kuliko wao? Hamna, wanafelishwa pale makocha. Kwa kama anakuja Nabi, Nabi atakuja na benchi lake la ufundi, shida inaanzia hapo. Ina maana Matola atakaa kaa pembeni anaangalia mechi. Ushanielewa? Kwa hiyo Matola anakuwa kama mtoto wa bosi yani, hey, nenda kaangalia nini kinachoendelea huko. Bana bosi, mimi naona wachezaji hivi na vile hivi na vile, ushanielewa? Kwa kama Matola Anabaki abaki. Kama Nabi anakuja pale, sasa atakuja benchi lake la ufundi, Matola anakuwa hana kazi, aondoke asije akamezesha sumu wachezaji wanacheza chini ya kiwango, makocha wanaonekana hawafai. Simba kila msimu tunakosa ubingwa. Na kama anabaki basi apewe timu.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.